Magharibi mwa Kenya wametakiwa kuungana ili kuweka mikakati kabambe ya kunyakua uongozi wa juu serikalini. Akizungumza mjini Busia baada ya kukutana na viongozi wa eneo la Luhya ama viongozi wa Luhya Restoration Forum, aliyekuwa waziri wa leba Philip Masinde amelalamika kuwa licha ya magharibi mwa Kenya kuwa na idadi kubwa ya jamii na Wakenya, halina uwakilishi mzuri serikalini. Masinde na viongozi wengine wametoa wito kwa wanasiasa wa magharibi kuungana kwa manufaa ya eneo.
We are talking what has gone wrong with the Western Province. We appreciate, we are not talking about Luhya, Luhya. We are saying Western Province, and Western Province ina makabila mengi. So we are talking about Western Province. We are the former Western Province. Hatutaki hii mambo ya kusema hii vijana, ili mtakuwa vijana wa kuangalia mambo yenu, the rulers of tomorrow. Wacha wachukue mamlaka where they can. Ile parliament ya kwanza, wale watu ambao walipigania hii uhuru hawakukuwa wazee peke yao. Parliament ya kwanza ilikuwa na wazee mbili tatu tu ambao walikuwa above 50. Nafikiri ilikuwa Gichuru na Wangaine. Wengine wote were under 50, including Mzee Oginga Odinga, including people like Tom Mboya. Tom Mboya alikuwa I think 29 only. Nyaga alikuwa 34 na walikuwa ministers wa serikali kuu. So really tunataka amani Western Province na iwe spread Kenya mzima. Tunataka umoja na tunataka development, na development haiwezi kuja kama hatuna amani na kama hatuna umoja. Na tunataka development isambazwe kila mahali kwa nchi, kwa maana wote kutoka whichever part ni taxpayers na they should benefit bila kuwa kutekwa mateka.
Tuko na mirengo miwili, tunaona viongozi wetu, kuna viongozi wengine Mheshimiwa Eugene na Mheshimiwa Oparanya wako na njia yao, na pia tuko na Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Mudavadi. Imekuwa concerned ya sisi Luhya Unity Restoration Forum kuona kwamba hawa watu wakuje pamoja, wawe na usemi mmoja, wawe na nia moja, ili huko mbeleni tunapoelekea tuwe tukijulikana kama watu wa sehemu moja ambao wako na nia moja, ambao wako na mafikira ya kulenga jambo lile moja.